Ila kwa vile mtu alinisaidia napajua hapa kwako ndo amenileta.
Mtoto yupi? Yupi huyo mtoto?
Ni mimi hapa anti, ndio nimechukua hela zao.
Hapana, hiyo ni sauti ya rafiki yangu, namjua. Hawezi kunifanyia kitu kama hicho.
Ha! Yaani wewe kipofu. Huyu kaja akasema yeye ndo kachukuliwa hela zako kabeba wewe. Si ndo umechukua eh?
Ni mimi ambaye nimechukua.
Haya. Wewe unasema hapana, yupi unamjua wewe? Na wewe kipofu yupi? Si umeona nani shemeji umeona eh? Umeona shemeji eh? Mimi nakwambia Laji hapendwi. Yaani Laji hapendwi na mchezo wote itakuwa kaucheza huyu huyu. Wewe utaibaje hela zako afu uingie ndani humu mwafu mimi ndo nimeiba. Wewe.
Sasa wewe umesema kwamba umeibiwa pesa. Aliyeiba amekubali na unasema sio huyu. Kwa hiyo nani mwingine sasa? Anyway, mimi nitawapeni hiyo pesa. Sawa?
Haya, mlivyoingia ndo muondoke hivyo hivyo, kupenda kuingia nyumba za watu bila hodi, afu mnajifanya vipofu. Vipofu wezi nyinyi.
Mzee Simba, kuna nini?
Madam, hauwezi kuamini. Binafsi nishaanza kuona hii kazi inakuwa ngumu kama ukuta Berlin. Lakini imekuwa rahisi sana kama kulainisha mkate kwa chai tu.
Kivipi?
Nimepigiwa simu na mtu.
Ehe.
Ameniambia anamjua vizuri sana Damtolo kutoka kijiji cha Ugale.
We.
Ya, kweli.
Sasa
Inabidi tuende tukamsikilize. Inawezekana yeye akawa ni Adamu Mtoro ambaye sisi tunamtafuta.
sawa, ngoja basi nichukue pochi maana nilikuwa najiandaa kwenda kwa rafiki yangu.
Sawa, utanikuta nje na kusubiria. Fanya haraka basi.
Nadhani hichi kipigo kwa leo kitakuwa kimekutosha. Lakini endapo utarudia tena, nitakupiga kipigo cha mbwa. Hivyo mtoto amekuja kuaje? Eh? Humu ndani unakula, unaishi vizuri kabisa, lakini matokeo yake unakwenda kumnyang'anya kipofu pesa. Mbaba watu kilema yule, haoni. Unampiga mitama baba watu, unachukua pesa zake. Wewe pesa unapeleka wapi? Unataka kuniambia wewe hizo pesa unapeleka wapi? Eh? Humu ndani unakula vizuri. Eh? Unaishi maisha mazuri, hunyanyaswi. Unaenda kumnyang'anya mtu pesa. Wewe huwezi kukufundisha nani? Na kuambiaje? Siku ukirudia tena kurudia, nitakuvuruga. Yaani nitakuvuruga mithili ya ngano inavyovuruga kutengeneza machapati na maandazi. Sijui unanielewa? Mpuzi mkubwa wewe. Tena nitafanya mpango nitafute gunia la pilipili. Nije nilisage sage afu siku nyingine na kutoboa toboa na misumari sumari na kudumbukiza kwenye gunia la pilipili na kuchoma tupa huko nje, mpuzi mkubwa wewe. Hem, toka hapa. Toka! Mpuzi mkubwa wewe. Yaani na siku nyingine usije kurudia. Nyangu ruhusu.
Ba mdogo wewe mkali. Ndio unakuwaga hivi? Afadhali umekaa kimya. Maana ungejaribu kutamka neno lolote lile, ungekiona cha mtema kuni kwa yule rafiki yako.
Hivi kwa nini nimefanya hayo yote? Wakati unajua kabisa yule ni mlemavu. Na kwa nini nimechukua hela yake?
Kwani ulemavu ulimpa mimi mpaka unaongea hivyo? Wa kumlaumu ni Mungu wake, wala sio mimi. Na nitaendelea. Maana unajifanya una huruma sana. Ila nitahakikisha hayo sio mateso unayogewa. Unatakiwa ugewe mateso mpaka ukubali kuwa chini yangu. Maana nakuona tu unajifanya naona kuja juu. Sasa utanijua vizuri mimi nani. Kama mtoto wa mwenye nyumba Au kama chokola kama wewe. Tutajuana vizuri.
Nafsi imechoka, moyo natokota, kila naposhika panadondoka, mpaka naogopa kutwa kusota, si wa mbele si wa nyuma, si hayati si mamati, nipo dhofu hali, sipo hai, nipo katikati ya dhohali, hali si shwari.
Sasa mbona umeingia mchana wote usaizi humu ndani?
Kwani wasiwasi nini? Unajua mpaka nimeamua kuingia humu ndani, nimehakikisha mazingira yote yako salama. Hapa nimemwona Laji anatoka nje na Role yupo ndani analia kwa maumivu sana. Kwa hiyo nikaona nijichomeke tena, si unajua.
Sema shemeji, saizi mchana. Watoto wanaweza wakaingia humu ndani, picha ikawa sio nzuri. Alafu umenifurahisha ulivyompiga tena umemkunguta sawa sawa. Umenifurahisha sana. Hivyo ndivyo nilivyokuwa nataka mimi.
Labda tu nikuondoe shaka. Unajua mimi kanuni yangu ni hiyo moja. Napenda kufanya kitu ambacho mtu anayempenda anakipenda. Na ndio maana nimeamua kumpiga yule kwa ajili yako. Na sio kumpiga tu, nitamnyoosha kisawa sawa. Yaani nitahakikisha anaiona hii dunia ni ya moto. Kama sio chizi au kichaa, labda afe. Kuondoa shaka kabisa.
Sasa ulikuwa unachelewa wapi? Muda wote unabwata, sijui nini, sijui unamtetea, unamjua yule. Unajua anakotoka. Hata wazazi wake shemeji unawajua. Mimi nataka yule mtoto tumtengeneze. Tumkung'ute yule mtoto, akigeukia huku teke, akirudi huku kichwa, akienda huku ngumi, yani mpaka mume wangu atakaporudi anamkuta mlemavu.
Sio mlemavu tu, hata kimkuta maiti safi tu.
Tunaifungia tu ndani.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje sasa?
Ah, shemeji bwana mimi sitaki bwana, saizi mchana mimi sitaki.
Mchana kitu gani bana, tushtue kidogo.
Shemeji, saizi mchana.
Kidogo.
Ah, mimi sitaki bwana.
Mke wangu! Mke wangu!
Kipenzi, kuna nini? Mbona umemuita mkeo kwa nguvu kiasi hicho?
Nimemwona yule kijana anatembea na mke wangu.
Lakini hiyo ni ndoto tu, na hata ingekuwa kweli, wewe na mkeo mnaenda kupeana talaka muda si mrefu.
Sawa, lakini inauma. Alikuwa mke wangu, inauma.
Unamaanisha nini?
Yule nitamuonesha mimi, anjue mimi ni nani. Hawezi kunifanyia mambo kipumbavu kama yale. Nitamuonesha yule kijana.
Jamani, sasa unaondokaje na chakula kipo tayari?
He? Wewe vipi? Kinachokuliza kitu gani?
Hapana anti.
Kinachokuliza nini? Unasema hapana anti, wakati michozi naiona hii hapa. Kinachokuliza nini?
Hapana anti.
We mtoto mnafiki wewe. Mtoto mnafiki wewe.
Yaani utoke nje uje uingie ndani ujifanye unalia ndio umeumia sana au? Acha unafiki, mshenzi mkubwa wewe. Nyoo. Shikaga minguo nenda kafue. Na zitakate kamfulie babako mdogo nguo. Okota. Okota.
Lakini anti, hizi nguo ni majini, siwezi kuya.
Koma. Tena ukome chap chap. Koma. Upo kwenye nyumba yangu, afu bado unanipangia. Mshangazi, jinsi siwezi kuifua. We mpumbavu nini? Hii mikono ina kazi gani? Hii ina kazi gani mikono? Mshenzi wewe kumbe. Yaani upo kwangu, unakula kwangu, kila kitu kwangu, afu shangazi, wewe koma. Usinizoee. Tena usinizoee we mbwa wewe. Umenielewa we mbwa wewe? Usinizoee. Nitakutafuna kiungo kimoja kimoja. Koma. Uinuke uende ukazifue na zitakate na usuze na maji mazuri. Kinyago wewe.
He, shoga yangu, mbona umenitoa huko mkuku mkuku kama nakuja kuzima moto huku?
Dada, sikia nikwambie. Yule jamaa anaonekana bado anampenda kabisa mke wake na ana wivu juu yake.
Kwa nini?
Huwezi amini. Yaani bado anamuota mke wake. Muda si mrefu katoka kulala hapo. Eti bado anamuota mke wake.
Anamuota nini labda kwa mfano?
Anaota eti yule jamaa pale nyumbani anatembea na mke wake. Na anaonekana bado ana wivu kabisa na mke wake. Yaani hapa yenyewe katoka mkuku mkuku, kajiandaa kaenda huko kwa mke wake.
Kwani wewe si uliniambia kwamba yule mwanamume anataka kumwacha mke wake, anataka kumpa talaka?
Ni kweli, lakini bado anamuota huyo mke wake. Sijui atanifanyaje.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu, unajua kabisa udhaifu wa yule mwanaume ni mtoto. Unatakiwa umbebee mimba ili umzalie mtoto. Na ukishamzalia mtoto yule mwanaume, tunamteka moja kwa moja, anakuwa wa kwako. Hawezi kufurukuta, hawezi kwenda kokote. Sijui unanielewa shogangu. Yaani hapa ndo amefika. Unatakiwa umzalie yule mwanaume.
Vipi kama nikichelewa kubeba ujauzito na akarudi kwa mke wake? Yaani nimechanganyikiwa.
Nisikilize mimi. Yaani kuna njia nataka nikuelekeze mdogo wangu. Yaani tunatakiwa tumkamate yule mwanaume. Hawezi kwenda kokote. Yaani mimi hapa ndo Kigoma mwisho wa reli. Yaani hapa ndo umefika. Nataka nikuelekeze kitu, yule mwanaume hawezi kwenda kokote. Hawezi kunyanyua miguu yake akaenda kwa mwanamke yoyote yule. Umenielewa? Naomba nikuambie kitu.
Asante. Unajua sitaki kabisa kumpoteza.
Naomba kuwa na amani. Yaani hapa kwangu kila kitu kimekwisha. Yaani kuwa na amani kabisa. Yaani huyo mwanaume hapa tabaki, hawezi kwenda kokote.
Asante, yani sitaki kabisa kumpoteza. Yani sitaki. Yani huwezi amini, yani nilichanganyikiwa kabisa.
Kuwa na amani mdogo wangu.
Halo mzee Simba. Habari ya saa hizi? Huyu mtu wako ule mwaagiza tukutane naye, mbona sijamuona mpaka saa hizi? Location ulioniagiza nifike, nishafika kitambo kweli, lakini mpaka sasa hajafika. Mimi nishachoka, nimekaa muda mrefu sana.
Ah, mama, saizi.
Sorry, nitakupigia baadaye. Salama, habari yako?
Samani, nimeelekezwa na mzee Simba kuna mtu nakutana naye. Nadhani sijui ndio utakuwa ni wewe.
Okay. Wewe ndo Kidari Semendo?
Ya, mimi ndo Kidari Semendo.
Okay, location inasoma wapi?
Inasoma huko.
Kwa tunaweza kwenda basi.
Kilichokusimamisha hapo nini? Kilichokusimamisha hapo nini? Hebu toka.
Asante.
Toka bana.
Mwache bana, achana naye.
Kinaniuzi hichi kitoto hichi.
Tuendelee na mambo yetu.
Ananikela.
Nadhani nilikuwa naongea na wewe katika simu.
Ya, ndo mimi.
Labda nipende kujitambulisha, mimi kwa majina naitwa Chandimu. Nimesomea mambo haya clearing and forwarding, mambo ya utumishi wa umma pamoja na utawala wa jamii, lakini pia computer and repairing of resourcement of general supply. Pia nikasomea hotel management ambayo inatumika sana kusaidia watu katika vizazi vya mtaani kama hivi. Na ndio maana swala lenu nilivyolipata moja kwa moja, nilivyoipata namba yenu ya simu, nikaona moja kwa moja niweze kukupigia mimi kama msalamia mwema, ili mradi niweze kuwapa taarifa juu ya mtoto wenu. Samahani mama, naongea sana kwa sababu ndo kazi yangu ambayo inanifanya naishi mjini, kwa sababu zamani sio kufanya kazi ya promotion kwa nauza vyombo, na ndo maana nikaona moja kwa moja nije hapa mamangu niweze kuwasaidia, niwapeleke ambapo mtoto wenu yupo. Na huyo mtu ambaye ana mtoto wenu anaitwa Adamu Mtoro. Si ndio huyo mama ambaye unamtafuta?
Ndio.
Basi mimi naona tusipoteze muda, tunaweza tukaelekea.
Basi twendeni.
Sawa.